Sana, tunawashukuru sana kwa ujio wenu na leo ni siku nyingine ya kihistoria, tarehe 20 ya mwezi wa 10 tunakwenda kutambulisha kitu kikubwa kwa ajili ya mkoa wa Mbeya, kwa ajili ya Tanzania, na niko na wahusika kwa maana ya kampuni ambayo ndio wameiteni hapa, watawatambulisha na kutambulisha mradi ambao tunakwenda kuwatambulisha. Kwa majina mimi naitwa Livet Jafet. Karibuni sana.
Okay. Nashukuru sana kwa ujio wenu na kwa kukubalia wito wetu. Mimi kwa majina naitwa Dr. Nyakara na mimi ndio mkurugenzi wa Mitume. Mitume ni kampuni ambayo inajishughulisha na vitu mbalimbali, lakini kwa sasa tumejikita katika kufanya ucheshi wima, yani stand up comedy. Na tulikuwa tumeanza, binafsi nilikuwa nimeanza toka 2015 kufanya hii kitu ya ucheshi wima, lakini tunashukuru wenzetu ambao walikuwa wameendelea kufanya, walishawahi kuja hapa Mbeya kutafuta vipaji, na baadaye tukaona watu wengi sana hapa Mbeya wamejitokeza, na ndio ikawa mwanzo wa kuanzisha Mitume, kwamba tutakuwa na grupu ambalo tunakuwa tunafanya ucheshi wima, na Mungu akatusaidia tukaweza, tumefanikiwa na watu wakawa wengi sana wamejiunga na Mitume stand up comedy. Lakini tulipokuwa tumeanza kufanya ucheshi wima stand up comedy, kuna watu wengi wanatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, na wengine walikuwa wanatu DM wanaomba kujiunga na kufanya pamoja na sisi, wengine wanajua kuna hela za kujiunga. Sasa tulivyoona kwamba kuna uhitaji wa watu wengi kuja kufanya ucheshi wima, na tunashukuru sana Mungu ametusaidia Mbeya. Mbeya imekuwa na talents nyingi sana, nafikiri nyie ni mashahidi, wengine wapo sasa nje ya mkoa wa Mbeya. Sasa tukasema siku ya leo tutaenda kutambulisha mradi ambao utakuwa huru kwa kila mtu ambaye atatamani kujiunga na Mitume Stand Up Comedy. Tuna introduce kuanzia leo hii, tunaleta kitu kwenu ambacho tunatafuta vipaji vya wachekeshaji. Tuna utaratibu kwa namna ya kujiunga. Ukitaka kushiriki, tuna fomu ambazo watu mtakuja kuzichukua hizo fomu. Ukitaka kushiriki pamoja na sisi, kuna fomu ambazo utakuja kuzichukua, utazijaza, wewe ni Mtanzania nini nini, kuna maelezo pale, na hizi fomu ni bure kabisa, hazina malipo yoyote. Kwa hiyo utakuja, utachukua fomu yako, utajaza, alafu utapewa sasa maelezo lini tutaanza, tutakuwa na audition, kwa sababu tutakuwa na audition zaidi ya moja. Tutafanya audition zaidi ya moja. Kwa hiyo audition ya kwanza tutaanza kuifanya tarehe 3 mwezi ujao. Na pia kwa sababu tunatafuta vipaji katika huu mradi, tutashindanisha watu, lakini yule mshindi atapata, tunatoa zawadi kwa mshindi wa kwanza. Mshindi wa kwanza atajipatia milioni 1. Kwa hiyo ila ukiachana na issue za zawadi, zawadi inakuwa kama pongezi kwa washiriki wetu, lakini sisi tunachosaka ni vipaji. Kwa hiyo kuna watu wengine wanaweza wasibahatike kuwa washindi, lakini tukaona na kipaji, huyo moja kwa moja atachukuliwa na ataingia kwenye shule, kwa sababu tuna shule yetu, Comedy Club yetu, atafundishwa ABC za kufanya ucheshi wima, na tutamchukua hata kama hatakuwa mshindi, ila tutaenda naye, kwa sababu lengo letu sisi sio kutafuta mshindi wa kumpa pesa. Tunatafuta vipaji ambavyo baadaye vinaweza vikamzalishia pesa hata ambayo sisi tutaweza kuitoa. Lakini tutakuwa na mshindi wa kwanza, wa pili na watatu ambao hao watapata zawadi, lakini tutakuwa na top 10 kwa sababu tuna wadhamini wetu, kwa hiyo tunaamini hawatatoka bure na wenyewe watakuwa na chochote kile ambacho watapata. Lakini hata ambao hawatakuwa top 10 watakuwa moja kwa moja wamejiunga na Mitume Stand Up Comedy.
Na hiyo program itahusu watu wa Mbeya peke yake ama itakuwa ni nchi nzima?
Asante sana. Kwa sasa tupo Mbeya na jambo linafanyika Mbeya, lakini hatubani.
Kwa yoyote ambaye atataka kuhusika, ukiwa uko Iringa, ukiwa uko Dar es Salaam, ukiwa uko nini, unakaribishwa kuja kushiriki na sisi. Lakini kwa sababu tunatamani watu ambao watafanya vipaji kuwapa wana Mbeya furaha. Hata ukitoka Iringa, ukitoka wapi, hatutakataa. Kwa sababu tunaamini hata ukifanya nje ya Mbeya, lengo lako lile, dhamira ya ndani inakuwa imetimia. Kwa hiyo hatuna limitation kwamba lazima watu wa Mbeya, ingawaje tunatamani kupata pia wakazi sana, kwa sababu sisi kama Mitume Stand Up Comedy kweli tutaanza kufanya pia hata nje ya Mbeya, lakini kwa sasa tunawapa furaha wana Mbeya. Kwa hiyo tukipata wazawa pia tutafurahi zaidi. Final itafanyika tarehe 2 Disemba. Kwa sababu hiyo tukifanya audition ya kwanza ina maana kuna baadhi ya watu tutawachuja, tutafanya audition ya pili tutawachuja, tutafanya audition ya tatu. Sasa audition ya tatu tutakuwa tumepata pure cream ambayo tunaitafuta, ambayo wao wataenda kushindana siku ya kilele ambayo itakuwa tarehe 2 Disemba, ambapo sasa watajiunga pamoja na wenzao wengi wa kutoka nje ya Dar es Salaam, waliopo hapa Mbeya, wote watafanya katika jukwaa moja.
Comedy huenda iko categorized.
Yeah.
Unakuta pengine ni mtu mmoja anachekesha yeye peke yake, lakini kuna mtu anakuja kama kundi.
Kabisa.
Hiyo umeiweka katika situation ipi? Kuna watu wanaweza kaja kundi, pengine watu watatu, lakini kuna mtu mmoja mmoja. Hiyo itakuja, kuna washindi pengine wa kundi ama mtu mmoja mmoja.
Asante kwa swali zuri sana, zuri sana. Ndio maana tumeandika Comedy Talent Search. Sisi tunachofanya ni stand up comedy. Stand up comedy mara nyingi ndio inachukua mtu mmoja anasimama, lakini Comedy Talent Search hata hao ambao, kwa sababu sisi lengo ni kuwapa wana Mbeya furaha. Kwa hiyo kama ni watu watatu wangapi mmeweza kujiorganize vizuri na mnaweza mkawa na uhakika mkikaa stejini watu watafurahi. Sisi hatujasema lazima awe anafanya stand up yani mmoja. Kwa hiyo kuna mwingine anafanya comedy haongei, labda wako kama team, lakini ukiwaangalia wote ndio unapata content. Mwingine anafanya kama sarakasi, sijui anafanya nini, lakini watu wanafurahi. Sisi tunataka mtu mwenye talent ila aweze kuchekesha watu, haijalishi anaongea, anaruka sarakasi, anafanya nini, sisi tutawachukua watu hao. Hatujasema lazima awe anafanya ucheshi wima. Yeah.
Na ni lazima mtu ajaze fomu kwa karatasi ama hata online anajaza? Maana umesema hata kutoka mikoa mingine wanaruhusiwa.
Kwa sababu fomu zetu zitakuwa, kwa sababu teknolojia pia imekuwa kubwa sana, tutakuwa na form online na zingine ambazo tutakuwa na hard copy. Kwa hiyo kwa watu ambao wanaweza akatamani kushiriki afu akasema, mwingine anaweza akasema yuko Tunduma lakini ana muda siku fulani anatamani ajaze form mapema. Kwa hiyo sisi tunaweza tukasema tuna form hizo za online, yeye ana feed details zake pale, basi tunakuwa tunajua tuna washiriki, kwa sababu tunataka tupate namba ya washiriki wangapi ambao tutakuwa tunaenda nao. Ndio lengo sana la kuweka form. Yeah, kwa hiyo zitakuwa online na hard copy pia zitakuwepo.
Kwa wakazi wa Mbeya zinapatikana wapi? Zitakuwa zinapatikana wapi?
Okay, kwa sababu tutakuwa na vituo ambavyo tutaenda kuvitangaza muda sio mrefu, ambavyo hizi form zetu zitakuwa zinapatikana hapo. Kwa hiyo wataendelea kufuatilia social media zetu kama Instagram, Mitume Stand Up Comedy. Ila hata ukija hapa Eden Highlands utapata, ukienda Lostel Villa ni hoteli moja ipo hapo Yunga utapata, lakini tuna kituo ambacho tunataka kupata uhakika kipo Mbalizi, Uyole. Kwa hiyo tutakuwa na vituo mbalimbali ambavyo watu watapata, lakini nafikiri njia rahisi tunaweza tukaziweka form online, kwamba mtu akitaka tu anazipata pale online. Asante mtu wa Azam. Kiukweli sasa hivi comedy haijalishi eti mtu umesoma au hujasoma. Mimi mwenyewe nina elimu yangu ya kutosha sana. Lakini ukiingia kufanya comedy haijalishi wewe haujasoma au umesoma. Lakini sasa hivi ni ajira kabisa. Watu wanaajiriwa, wanaenda kufurahisha watu na wanalipwa hela za kutosha. Sisi kiukweli tunataka pia kuinua vijana ambao wengine wana ajira au wengine hawana ajira ila wana kipaji. Kwa hiyo kama una kipaji na hauna ajira, pia hii inaweza ikatumika kuwa Ajira yako, kwa sababu ukifanya utalipwa. Kwa mfano tu mshindi akishashinda anajichukulia milioni, si hela za kutosha hizo. Kwa hiyo tukiwa tunaendelea kufanya event zetu mbalimbali, tukiwa tunatoka, lakini mtu binafsi anaweza akaonwa kupitia Mitume na sehemu nyingine mtu akasema namtaka fulani, namtaka fulani, kwa sababu tumeshawahi katika timu yetu kuna watu wameshatoka kwenda kufanya na watu wengine waliitwa. Kwa hiyo naweza nikasema ni ajira, kwa sababu itamsababisha huyu mtu kupata ajira kama hajafungwa na ajira nyingine. Ila kama amefungwa na ajira nyingine na hii inakuwa ajira yake, yeye atajua jinsi gani ya kupanga ratiba zake.
Vipi kuhusu judges? Utakuwa ni wewe peke yako au kutakuwa na watu wengine labda uweze kuwataja pia?
Okay, naweza nisiwataje, lakini tuna judges ambao tumeshaongea nao. Kwanza sisi kama Mitume tuna judges wanatoka ndani ya Mitume, lakini tutakuwa na tunaita guest judges ambao wanatoka nje ya kampuni ya Mitume na wengine watatoka nje kabisa ya Mbeya. Kuna judges ambao wanafanya kabisa na mataasisi mengine ambao ni marafiki zetu ambao watakuja. Kwa hiyo tutakuwa na guest judges, lakini tutakuwa na special appearance judges pia, wale ambao wanakuja. Kwa hiyo judges watatoka sehemu mbalimbali.
Umri, kuna limit ya umri maybe?
Yes, kuna limit ya umri. Umri tunataka tu aanzie miaka 18 hadi 45. Lakini tukipata miaka 60 mzee anajitambua, anaweza kukiwasha stage, si? Unajua hata umri kuna watu wengine akiona kuna mzee na miaka zake. Kuna kampuni moja ya inafanya pia hii, wana mtu mmoja na umri mkubwa. Kwa hiyo kuna watu wanaenda kwa sababu ya yule mwenye umri mkubwa, anajua kuna mwenzetu. Kwa hiyo 45 iweze ikawa ni kifungo. Tukipata miaka 60 si tutamchukua. Mshindi wetu wa kwanza ataenda kujichukulia milioni 1. Mshindi wetu wa pili atajichukulia 500,000 na mshindi wetu wa tatu atapata 300,000.
Ndio hiyo Desemba 2 sasa.
Ndio hiyo Disemba 2. Lakini kwa sababu tuna wadhamini wengi, kwa hiyo kuna mwingine labda yeye ana vitu, anaweza akasema labda mimi nitampa TV, mimi nitampa simu, mimi nitampa nini, labda mimi nitatoa zawadi kwa mshindi wa kwanza na wa pili, au mshindi wa kwanza tu. Hizo nafikiri huu sio mwisho, kwa sababu hii ni project. Kwa hiyo tutawaomba zaidi ya siku ya leo. Kwa hiyo tukifika ya katikati tutawaomba tena mjitokeze kwa wingi kama siku ya leo, lakini kabla pia ya final tutawaomba, lakini tunatamani pia hata siku ya final mje ili muweze kuona jamaa wale wa jamaa waliongea, je ni kweli au walituita tu kwamba kuona ya wale jamaa wametekeleza kitu walichokifanya. Kwa hiyo sisi tumeshakuwa familia moja, tutakuwa tunaendelea kupeana updates. Yani akiongezeka tu mdhamini mkubwa ambaye anasema nitafanya kitu 1 2 3, lazima tukisema. Kuna kijana ananisikia na najua watasikia wengi, kwa sababu najua tutafika sehemu mbalimbali. Kama unahisi una kipaji, hata kama hujiamini, ukifika Mitume wataweza kuinua hata kujiamini kwako. Ila ukiweza kushiriki, usisite kuchukua fomu au kupiga namba za simu, kwa sababu kwenye matangazo yetu tutakuwa na namba za simu. Usisite kupiga simu. Vitu tutakavyovifanya, kuna mtu alishauliza swali, aidha uwe unafanya ucheshi wima, aidha muwe kundi, aidha yani chochote ambacho unahisi ukifanya kitaleta furaha kwa wanambeya. Hizo ndo activities ambazo tutakuwa tunazifanya. Hatutafuti tu waimbaji, tunatafuta comedians. Lakini kama unafanya comedy kwa njia ya kuimba, yani unaimba ila unafanya, unajua yupo mtu anafanya comedy kwa njia ya kuimba, yani anaimba lakini watu wanacheka, unakaribishwa. Yani ukiwa unafanya comedy kwa aina yoyote, hiyo ndo activity kubwa ambayo itakuwa inafanyika siku hiyo ya kutafuta vipaji vya watu wanaweza kuchekesha. Unachekeshaje? Wewe ndo utakuja kutuonyesha jinsi gani una kipaji cha kuchekesha watu, unatumia mfumo gani. 0622 54 89 58, 0622 54 89 58. Lakini usisite kutembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kama Mitume Stand Up Comedy. Ukiingia pale utapata information nyingine zaidi. Unaweza ukanipata moja kwa moja pia, Lakini kuna contact pale utapata viongozi, kwa hiyo wanaweza wakatupata namna hiyo.
Matias, jina maarufu kama Mr. Mkazi. Nashukuru sana viongozi, waandishi wa habari. Kwa hiyo nachotaka kuongezea hapo, ushirikiano ambao upo ambao unatakiwa na unaendelea kuwepo. Tafsiri ya kufanya comedy talent search ni kutafuta taste mbalimbali, ladha mbalimbali. Kwa maana kwamba leo hii ukimwona mchekeshaji anakuja wa magic, anayefanya magic, yani ule ucheshi wa kutumia hizi nani hizi mazingaombwe anafanya, lakini kwa tafsiri ya ucheshi, si ndio? Kwa hiyo tunachotaka kufanya kwenye hii hapa manake kutafuta watu ambao wanakuwa na vitu tofauti tofauti ambavyo vinaweza vika nini attracted kwa watu wengine kutoka mkoa mwingine, kutoka sehemu nyingine. Kwa hiyo ndo tafsiri mojawapo ya kuendelea kufanya nini comedy talent yote search.
Kama mchekeshaji pengine unawahamasisha vipi sasa hao wengineo ambao pengine ni upcoming kuona namna gani ya kutumia hiyo fursa kuweza kufikia malengo ama ndoto zao?
Ya, mimi kama mchekeshaji niwahamasishe tu, kwa sababu ili ufikie lengo ambalo umelipanga kuwa mchekeshaji lazima uamini katika kile kidogo ulichonacho unakifikisheje kwa watu wengine. Usiamini sana katika sapoti ya udogo, ukisema kwamba sina mtu wa kufanya naye na naogopa kwa sababu ya udogo niliona. Ona watu ambao wanafanya, ona watu ambao wamefika mahali wanafanya hicho kitu ambacho unatamani na wao wakione. Kwa hiyo ukishakuwa na shauku ya namna hiyo hapo, maanake utaanza sasa kuhusika katika kufanya nini comedy. Mimi mwenyewe nimetokea huko, nilikuwa sina uwezo wa kufanya stand up comedy kama ambavyo ilikuwa inafanyika. After kufanya comedy search hiyo ambayo ilifanyika miaka ya nyuma hapo, ndio nikaanza kujifunza kupitia kiongozi wangu hapa. Kwa hiyo tukajifunza namna ya kusimama mbele ya watu, unatakiwa uchekesheji, uandae content za namna gani kulingana na aina ya mazingira. Kwa hiyo kutokana na mazingira unaandaa content kulingana na wahusika ambao utakutana nao siku ya ucheshi. Kwa hiyo
Changamoto nyingine ni kwa wazazi na walezi, pengine wanaona hiyo issue wanaposhiriki au pengine ni kazi ya mwanaume sio ya mwanamke. Rai yako pengine kama mzazi ama mlezi kwao, namna ya kuwapa nafasi vijana kujitambulisha katika vipaji vyao kwao ni nini?
ya, rai yangu kwa wazazi ni kuwaruhusu watoto wao kufanya kile ambacho wanaamini kina impact katika maisha yao, kwa sababu comedy is not all about kuchekesha tu watu, ni kukuingizia kipato. Kwa hiyo mzazi, nitoe rai tu kwa wazazi kwamba mzazi, unapoona mtoto wako ana kipaji na hicho kipaji kina manufaa katika jamii, amruhusu. Maandiko yenyewe yanazungumza kwamba kipawa ni kitu cha thamani alichonacho mtu. Kwa hiyo kila anapokitumia kinafanya nini? Kinamfaidisha. Kwa hiyo wazazi wawaruhusu watoto wao, wawajengee misingi kwamba unaenda kuchekesha, lakini hakikisha unaenda katika 1 2 3, usiharibu ile misingi ambayo tumekujengea.
Ndugu waandishi wa habari, habari ya saizi. Mimi kwa majina naitwa Bernard Robert, nawakilisha kampuni ya Eden Highland ambayo ndio sisi wadhamini katika comment hii. Sisi tumekuwa wadau wakubwa wa kudhamini kampuni kwa sababu tuko nao kwa muda ambao toka tumeanza nao, na sisi tunawadhaminisha kwamba ni kweli tuko nao pamoja kwa jambo lolote ambalo linafanyika. Na ndio maana hata ukiangalia sasa hivi kwako ndani ya ukumbi huu ambao tunaotumia sasa hivi ndo Eden Highland Hotel. Kama kuna jambo lolote basi naomba ni tuaminishe waandishi habari na watu wote ambao wanatazama. Tumeamua kuunga mkono kwa sababu hata sisi pia upande mwingine hiki ni kipaji ambacho katika jamii tunaenda kutokana na mazingira. Sasa hivi comedy ni kitu ambacho katika jamii imekuwa ni sehemu ya ajira, kuna mafunzo pia, unaona. Na sisi pia tunapokuwa tunaitumia hii ni sehemu ya biashara yetu. Hata sisi wanapotazama watu wanaangalia imefanyikia wapi. Ni Eden Highland ambao pia tuna vitu ambavyo tunavitumia. Kwa mfano, na upande wa malazi ambao ni accommodation, tunakuja ukumbi pia ambao ukiangalia hata hapa kuna ukumbi mkubwa, kuna ukumbi wa kati na ukumbi mdogo. Ukumbi mkubwa huo hata ukiangalia wanaotumia sana hata maharusi ambao unaweza ukawa wanakaa watu zaidi ya 1000, unaona, na kuendelea. Na kuna kumbi zile ambazo ni za kati watu 70, kuna kumbi za mwisho ambao ni ndogo watu 50. Natumia mambo mbalimbali ambayo naweza tukatumia. Pia kuna maeneo ambayo ni garden ambayo inaitwa Eden Highland ambao ukiangalia watu mbalimbali wanakuja wanatumia kupiga picha, unaona. Kwa hata sisi kwa namna moja au nyingine tunanufaika, na ndio maana tumekuwa pamoja nao kufadhili, tunategemeana kwa ujumla.